Global Exclusive.
Tamani kufahamu, mtu akitaka kuwa rafiki wa Mr.
Yes.
Pimbi huwa unazingatia vitu gani?
Mi kwanza napenda watu wapambanaji. Mimi mtu mzembe simpendi katika maisha yangu. Lakini pia mtu ambaye ni snitch, muongo muongo, mtu ambaye sio mkweli, mimi simpendi. Mtu anayetaka kula peke yake tu, mimi simpendi. Kifupi, mtu mwenye choyo. Watu wa namna hiyo kwangu hawawezi kumachi na mimi.
Hapa inatokea Baba Levo anatokea MWIJAKU, unaambiwa mtu mmoja utakuwa utoke naye kwa ajili ya kwenda kupata dina.
Yes.
Ni nani utakwenda naye na story itakuwa zipi ukiwa kwenye dina?
Nikichagua mtu kutoka naye, sioni mtu kutoka naye hata mmoja.
Kwa nini
Wote masnichi tu.
Baba Levo,
Wote masnichi.
MWIJAKU?
Wote masnichi tu.
Kwa nini masnitch?
Unajua nikiongea watu watasema kama mimi najikosha sijui nini. Kwa mfano story ya Baba Levo, nikikwambia huwezi amini. Mimi Baba Levo nimemtunza kwangu zaidi ya mwaka, amekaa kwangu.
Usiniambie ilikuwaje?
I'm telling you. Amekaa kwangu sehemu moja tu, mimi nilikuwa nimepanga Ubungo National Housing. Yeye alikuwa yuko Sinza, hajajipata muda huo. Amekaa sana kwangu. You get the point? So pamoja na yote bado ni mtu ambaye hakuonyesha ku respect kile kitu ambacho mimi nilikifanya kwake. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo ni mtu ambaye mimi siwezi kumachi naye. Sawa? Issue ya MWIJAKU, ukiona mtu unashare naye vitu wakati wa umaskini wake, alafu wakati wa kipato chake akakukataa, huyo ni mtu ambaye hutaki kumachi naye kabisa. Yaani kaa naye mbali kabisa. Mimi MWIJAKU ameshawahi kuni DM, hata DM ninazo. Anaomba nimsaidie baadhi ya vitu, kazi na vitu mbalimbali, na tumefanya bila malipo yoyote. Umeelewa? Alipofika hatua amefanikiwa, hakutaka hata kuheshimu kwamba nilishawahi kufanya na kazi na Pimbi na hakuna malipo yoyote. Saizi Pimbi kuna kitu hiki anakitaka, sio hela, sio nini, lakini kuna hichi kitu kidogo tu Pimbi anakitaka, mimi naweza nikakisupport. Ameshindwa kukisupport. Sasa mtu hivyo wewe unakaa naye unatafuta nini?
Sawa. Ni kitu gani kizuri unaweza kukifurahia kwao
Kwao?
ambacho wanakifanya na kinakufurahisha wewe?
Very, very good. Napenda the way ambavyo wanapambana kutafuta riziki, lakini napenda kapu yao, namna ambavyo wametengeneza combination kutafuta ugali wao. Hivyo ni vitu ambavyo navipenda kwao. Ni wapambanaji, wanajua kujitafuta.
Unajua watu wafupi kama wewe zamani walikuwa dili sana.
Yes.
Unakumbuka kipindi cha marehemu Pepe Kalle?
Yes.
Nyinyi ndio mlikuwa kwenye dance ile mnawekwa mbele.
Yes.
Ushawahi kupata mchongo wa kucheza? Kwa maana watu wakufananisha kwamba wacheza show wa Pepe Kalle wale wafupi wafupi.
Yes, kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya hivyo. Na ili watu wa enjoy, basi ilikuwa mimi nawekewa nyimbo za Kongo nacheza na watu wana enjoy na wanafurahi na natuzwa hela na naondoka.
Unapiga uno mzee.
Napiga uno kweli kweli. Yaani niko vizuri kwenye uno. Niko vizuri kwenye uno. Nalikunguta kweli kweli. Si ndio maana wanawake wanachanganyikiwa. Uno. Uno. Uno nalo liko vizuri. So baadaye tulivyojipata pata hivi, namshukuru Mungu, mambo yanaenda vizuri kabisa.
Kwenye tamthilia ya Huba unacheza kama mlinzi wa JB, lakini pia uko pale na Kupa.
Yes.
Ni ugumu gani umeupata kucheza na Kupa pamoja, afu sini ambayo we uko serious sana na kazi yako, afu yeye analeta kama makuzi makuzi?
Yaani hakuna wakati mgumu kama huo, kwa sababu kuna muda wewe uko serious, huko hutaki kucheka kutokana na aina ya kazi yako. Wewe ni mlinzi, ni bodyguard. Yeye analeta makuzi yake. So, kuna muda yani unatamani uangue kicheko. Mara nyingi sana huwa tunapiga hizi kati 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 kati, watu wanacheka. Tunapiga sana. Sometimes nashindwa kuvumilia. Unajua ndugu yangu yule ni comedian kweli kweli. Kwa hiyo tunashindwa kuvumilia, watu wanapiga kati. Tunacheka kwanza, tunamaliza, tunashoot tena. Kwa hiyo ni huwa napata wakati mgumu sana kucheza na Kupa. Sababu kiukweli ni mmoja wa wachekeshaji ambao wako vizuri sana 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 sana.
Wewe ni Mkristo au Muislamu?
Mimi ni Muislamu.
Shabani Hamisi.
Kama Mungu akikubariki na ukataka kuongeza mke na labda Mwenyezi Mungu akakupa baraka zake, kwa maana labda akakutokea kwa njia yoyote ile akakwambia mwanamke ambaye unataka kumuongeza awe ni msanii na yupo kwenye tamthilia ya Huba, unatamani kumuoa nani bwana?
Katika vitu ambavyo naweza nikambishia hata Mungu basi ni kwenye kuongeza mke. Siwezi kukubali hilo. Yaani hata Mungu nitambishia.
Kwa nini?
Sioni faida kuongeza ya kuwa na wake wawili, watatu, wanne. Sioni faida yake. Sana sana unaleta matatizo, unaleta ugomvi, unaleta chuki kwa familia yako bila sababu. Sababu always wanawake huwa hawakubaliani, hawapendani.
Lakini vitabu vimeandikwa suna ni wanne kwa Waislamu.
Lakini yes, uko sahihi, na vitabu vimeandika uweze kumudu. Yaani ni suna, lakini ukiwa na uwezo kwamba uhakikishe unawatendea haki. Huyu awe na nyumba yake, huyu awe na nyumba yake. Ukipeleka kitenge cha rangi ya kijani cha shilingi 16,000 na huku kitenge cha rangi ya kijani cha 16,000. Kwa sababu huyu ukimletea kitenge chekundu kijani akisononeka tu kwamba umempendelea rangi yule, tayari umeingia kwenye dhambi. Sasa hiyo dhambi ya nini? Ndio maana nikwambia hata Mungu mimi nitambishia. Akiniambia oa mke wa pili, mimi hata Mungu nitabishana naye. Siwezi kuoa.
Mr. Pimbi, wewe unavaa kiatu namba ngapi?
Na mimi bana viatu vyangu mke wangu ndo anakuwaga ananunua. Na mke wangu ananunua ili nisipigwe, kwa sababu watu wakishaona brand ya Pimbi tu wanajua hapa pa kupiga hela. Yaani hata namba yangu huwa nasahau, sijui 30 na ngapi? 36, sijui 34, 35, around that.
Si namba za watoto hizo.
Kiatu changu mtoto hawezi kuvaa kwa sababu mimi na miguu mipana. Kwa hiyo mara nyingi vinakuwa ni viatu vya kubahatisha kweli kweli. Mara nyingi mimi huwa naagiza tu kiwandani, natengenezewa kutokana na saizi yangu, basi ukibahatisha dukani unapata kwa bahati sana.
Hapo ulipokaa ndio swaga yako unayokaa nyumbani au ni swaga tu umeamua kuweka miguu juu?
Ninavyokaa hivi? Mimi hata familia yangu ishazoea nikikaa kwenye kochi miguu haifiki chini.
Kwa sababu ya ufupi.
Naning'iniza miguu tu kama hivi.
Kwa hiyo umerelax hapo.
Ni hapa nimeenjoy ndugu yangu. Yaani hapa hata sichoki. Nimekuona kuna muda unanionea huruma, unaniambia sasa Pimbi si ushushe. Mimi hapa na enjoy.
Sawa.
Si umeona wewe umeweka miguu hivi?
Ana mambo mengi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikaeka 4 hapa.
Miguu yako sima.
Sasa najiuliza kama Pimbi akiweka 4.
Ila wewe huwezi kuweka kama nilivyoweka mimi.
Kwa hiyo ikikaa hivi itakuwa nimeweka kwenye
Umeona Mungu alivyokuwa wa ajabu? Kaa hapo.
Noma sana.
Mungu ana maajabu yake.
Labda nikumbushe tukio ambalo lilisababisha likupeleke mpaka polisi na polisi ukakaa mahabusu. Ukatoka kwa dhamana.
Kuna watu walinipeleka ambao sasa hivi tuko nao vizuri tu.
Hiyo surprise code.
Yes.
Tukumbushe ulipelekwa kwa kesi gani?
Ni tuhuma za kumkashifu Harmonize. Ndio zilinipeleka polisi.
Na ulimalizaje?
Mtuhumiwa mwenyewe hakutokezea. Na wahusika wenyewe waligoma kunitajia mwenye kesi nani, aliyepeleka kesi pale nani. Na mimi nikasema sasa mnanishikiliaje ikiwa mwenye kesi hataki kutajwa na hataki kuja kujitokeza? Mimi namtaka mwenye kesi tusomeane mashtaka.
Na ulijuaje sasa kama ni Harmonize ndo ambaye alienda kufungua hiyo kesi?
Kwa sababu wakati huo nilikuwa naambiwa kwamba mtu unatuhumiwa kukashifu mtandaoni, muda huo unamkashifu nani? Ilikuwa ni Konde Boy. So inawezekana aliyenipeleka sio Konde Boy, labda huenda hata mashabiki zake, watu wake ambao wanampenda Harmonize. Unajua yule ni mtu mkubwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo huenda kuna watu walikasirika wakaona kwa tumshikisha adabu anamshambulia msanii wetu. Kwa hayo ni vitu ambavyo vipo.
Majina mengi yanatajwa. Anatajwa Harmonize wakifanisha naye majina.
Yes.
Kama unakutana na H Baba hapa, unaweza kuzungumza naye kauli gani?
Sasa kwanza Ichi Baba anatia huruma sana. Yaani katika watu wanatia huruma. Na mimi to be honest huwa natamani nimsaidie Ichi Baba.
Anatia huruma ya nini? Umsaidie kitu gani?
Unajua Ichi Baba wakati anatoka Konde Gang anaenda WCB alijua anakwenda kufanikiwa. Lakini sasa hivi ndo ananuka njaa, bora hata alivyokuwa Konde Gang. Ana hali mbaya sana Ichi Baba. Nyinyi hamjui, mnaona zile show off, lakini Ichi Baba ana hali ngumu. Na ndio maana alivyosikia Harmonize yuko studio, alikimbia kwenda studio. Ichi Baba mpaka kesho anatamani kumpigia magoti Harmonize arudi Konde Gang.
Na anapiga magoti. Mimi Amo huwa ananionyesha missed calls hapa za H Baba. Anahangaika. Anataka msamaha arudi. Mimi mpaka nimemwambia Harmonize msamehe, huyu anahangaika, msamehe tu. Ananiambia Pimbi mimi namsamehe. Lakini masuala ya kuwa familia hapana, snitch hawezi kuwa familia. Na mimi nikiangalia ikigeuka nasema kweli huyu snitch. Kwa sababu H Baba kabla ya kurudi mjini maisha alikuwa amemshinda, alikuwa Mwanza. Na kule Mwanza alikuwa anapiga udalali. Udalali wa vyumba vya 30,000, 20,000. Ndo mambo ambayo kwa shughuli ambazo H Baba alikuwa anazifanya Mwanza. Na maisha ya mjini kulipa kodi kula yalimshinda, ndio maana akarudi Mwanza. Mtu aliyemleta mjini tena H Baba kuwa talk of the town ni Harmonize. Alimtaja kwenye Uno, akamlipia tiketi ya ndege, akamwambia njoo ushiriki katika video. Baada ya kushiriki katika video, Harmonize akasema wewe kwa nini sasa unakaa Mwanza? Harmonize anamuuliza H Baba. H Baba ikabidi aelezee ugumu wa maisha. Ndo Konde akamwambia basi kaa hapa. Akamstiri. Akaa anakaa mle Konde Gang, anaoga pale pale Konde Gang, anakula Konde Gang, huduma zake zote za basic needs. Nikisema basic need mnazijua. Food, shelter, clothes. Zikawa zinatoka Konde Gang. Hechi akamsaliti Harmonize, akaenda upande wa pili. By that time Hechi alikuwa haelewani na upande wa pili, vita ilikuwa ni kubwa. Kwa tamaa ndogo tu akaenda upande wa pili. Sasa bora uende upande wa pili alafu usiseme mabaya ya upande ulikotoka, unakuwa uko very safe hata kurudi huko, kwa sababu mtu anajua umeenda kutafuta maisha. Na hata Amo anasemaga mimi eti kwenda upande wa pili kwangu sio shida, kwa sababu riziki ya mtu iko miguuni mwake, siwezi kumng'ang'ania kae hapa. Lakini bad thing ni kwenda upande wa pili na kuanza kutoa siri za Konde na kuanza kusema mambo mengi ya Konde ambayo yalikuwa hayana sababu. Hayo ndo alimkera Konde, na ndio maana Konde ameshamsamehe, lakini sio kurudi Konde Gang.
Neno lako la kumalizia kabisa kwenye mazungumzo yetu, stori zetu tulizopiga hapa ni lipi?
Nishukuru sana kwa support yenu, watu wa media, especially Global TV. Mmekuwa mkinialika mara kwa mara na mnatoa support kubwa sana. Kwa hiyo kwa hilo nitoe shukrani zangu za dhati kwa timu nzima ya Global TV. Lakini pia nishukuru sana mashabiki zangu wale wote ambao wengine mnatukana mitandaoni, wengine mnasifia. Kwangu mimi sikasiriki nikiona watu wanatukana, sikasiriki kwa sababu najua mashabiki wana hulka tofauti tofauti. Ama kila mtu ana hulka tofauti. Kuna mtu mwingine anapokukubali yeye hulka yake ni kutukana. Kwa hiyo anakutukana lakini anakukubali. Ni hulka hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi sina shida na mashabiki wanaotukana, mashabiki wanaosifia. Asanteni sana kwa support yenu. Asanteni sana sana wadau kwa kuendelea kunisupport Mr. Pimbi na mashabiki na watu mbalimbali. Lakini pia asante sana mke wangu Mama Pimbi kwa kuendelea kunisababisha niendelee kunenepa mpaka watu mapovu yanawatoka.
Bana Shabani Hamisi, Mr. Pimbi amezungumza mambo mengi sana ambayo ulikuwa uyafahamu kuhusiana na yeye kwenye exclusive na Gabi Mtanzania, na uzuri umeipata kinoma noma, na uzuri picha imenyoka kama rura. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera naitwa Master Zakaria Gamondi.
Kuwa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design, Pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.